Kwa majina naitwa Elisa Minde, Elisa Njicha Minde, ni meneja wa chama cha Kizimkazi Mhandu Wanawake SACCOS. SACCOS hii ambayo imezinduliwa leo imekuwa na malengo makubwa sana. Tulianza tokea tarehe 17 mwezi wa 3 2024. Ukiangalia hata mwaka hatuna, lakini wamama walikuwa wana malengo makubwa sana, walishachoka na mikopo yenye riba umiza.
Baada ya kuwepo kwa mikopo maarufu kama kausha damu, wanawake mkoani Mwanza kata ya Mhandu wamezindua leo kikundi chao walichokipa jina la Kizimkazi Muhandi SACCOS KIMWAS ili kuweza kuwakwamua kina mama baada ya kuwepo kwa mikopo hiyo yenye riba kubwa. Wakizungumza katika uzinduzi huo uliofanyika katika kumbi za sherehe Umoja Hall mtaa wa Ndama mkoani Mwanza, wanawake hao wameeleza hasa lengo la kikundi hicho, huku wakitembea na kauli mbiu yao iliyosema mwanamke toka ndani, angaza fursa, mtoto aende shule.
Tulianza tukiwa wanachama 20, lakini mpaka kufika leo tuko wanachama 230 ambao kimsingi tunasema 1000 moja nguvu ya buku haimwachi mama salama. Na kufikia leo tumeweza kukamilisha usajili wetu wa SACCOS ambapo tumekuwa na mtaji uliokidhi vigezo. Tunaamini kufungua SACCOS au kusajili SACCOS mpaka uwe na mtaji wa milioni 10. Sisi kama Kimwasa SACCOS ambao tunapatikana Mhandu, tumeungwa katika wilaya mbili, wilaya ya Nyamagana lakini pia wilaya ya Ilemela, kwa lengo la kuwakwamua, kuwaunganisha kina mama kwa pamoja kuweza kutokana, yani kuepukana na mikopo umiza ambayo imekuwa ikiwaumiza wakina mama wengi kwa jina maarufu kausha damu.
Yangu naitwa Teddy Victor, ni mwanachama wa SACCOS ya Kizimkazi Mhandu SACCOS. Leo tuko hapa, tulikuwa na sherehe ya kukabidhiwa cheti, tumezindua SACCOS yetu, sasa ni halali na iko hapa kwa ajili ya kuwakwamua wanawake na wadada kama mimi kutokana na zile kausha damu na vingine.
Kwa majina naitwa Elisa Minde, Elisa Njicha Minde, ni meneja wa chama cha Kizimkazi Mhandu Wanawake SACCOS. SACCOS hii ambayo imezinduliwa leo imekuwa na malengo makubwa sana. Tulianza tokea tarehe 17 mwezi wa 3 2024. Ukiangalia hata mwaka hatuna, lakini wamama walikuwa wana malengo makubwa sana, walishachoka na mikopo yenye riba umiza. Kwa hiyo tulivyoanza tulikuwa na malengo ya kusaidiana wanawake, baadaye ndo ikaja wazo la kuunda SACCOS. Malengo ya hii SACCOS ni kumkomboa mwanamke kiuchumi. Kama ilivyo kauli mbiu yetu ya SACCOS ni kwamba mwanamke toka ndani, angaza fursa. Mwanamke akiangaza fursa, watoto wataenda shule. Kwa hiyo kauli mbiu yetu imekuwa na hamasa kubwa sana kwa wanawake wengi.
Naitwa Esmina Ali na ni mwenyekiti aliyechaguliwa leo kwenye umoja wetu wa Kizimkazi Mahandu SACCOS, SACCOS ambayo inaanza upya ikiwa imesajiliwa. Ni kwa nini tulianza SACCOS hii? Ilikuwa ni wazo la wanawake ambao wako kwenye umoja wa wanawake jukwaa wa Mandu. Tukawa tunaangalia ni mradi upi tunaweza tukafanya na ukatunufaisha. Kwa hivyo wote tukakubaliana kwamba basi tuanzishe SACCOS, na tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetupa wasimamizi wake wa usajili wa vyama na mrajisi wakatusapoti na tukaweza kuanzisha umoja wetu. Umoja wetu huu umeanza na milioni 15, lakini tunaahidi kuanzia sasa hivi kwa sababu SACCOS ina manufaa yake na tumeanza kuyaona. Tunategemea baada ya miezi 6 tuwe tumeisha kuwa zaidi ya milioni hizo tulizonazo. Kwa hiyo tunatanguliza shukurani na tuna imani hichi kitu kitatufanyia vyema zaidi na tukaweza kuepukana na mikopo umiza ambayo ilikuwa inatuhangaisha sana sisi wajasiriamali wadogo wadogo.
Naye meya wa jiji la Mwanza Sima Constantine Sima, ambaye ni mgeni rasmi katika uzinduzi huo, amewapongeza wanawake hao kwa uthubutu waliofanya na kuongeza kuwa si kila mwanamke atakuwa na uthubutu wa kufanya jambo, hasa pale anapoona fursa mbele yake.
Nipende kuchukua nafasi hii kwanza kuwapongeza na kuwashukuru sana kwa ajili ya kuacha ratiba zenu ngumu na kuja kuungana na wenzetu wa Kizimkazi. Ndugu zangu, leo kwa mtu wa kawaida anaweza akaiona ni muda mdogo, lakini katika kata zetu 18, lakini Miezi kadhaa iliyopita tulikuwa katika ukumbi huu, na niwapongeze sana viongozi wa jukwaa, sababu hili ni jambo ambalo nilitamani kuliona, lakini leo kwa mara ya kwanza nakuja kuona, wazungu wanasema you have walked the talk, yani mmetembea kwenye yale mliokuwa mkiyaongea. Maana yake ni nini? Hii fursa ambayo leo tumeianzisha si tu kwa ajili yetu sisi kina mama, lakini tunasema anapokuwepo mbele mama, nyuma kuna kundi la watu kubwa. Leo hapa tunasema mtoto aende shule, lakini hadi kina baba tumo humu tunaegemea katika upande huu. Kwa hiyo utafutaji wa fursa wa mama katika kaya zetu bado umekuwa na tija kubwa sana, na mama amekuwa ni mhanga mkubwa hususani wa mikopo hii ambayo imekuwa ikituumiza. Mimi ni shahidi mkubwa, kwangu hazipiti siku mbili siku tatu, mama anakuja, nimechukuliwa vitu hivi, na mimi profession yangu ni banker, mimi ni banker by profession. Moja ya jambo ambalo limekuwa likiniumiza ni namna ambayo anayetoa mkopo anavyomtreat mtu anayempa mkopo, sababu katika sheria zetu za kibenki upo utaratibu wa nini kinachopaswa kufanyika kwa mtu aliyechukua fedha kwako, lakini lazima fedha hiyo isiwe mzigo kwake. Kina mama wamekuwa wakipitia vipindi vigumu sana. Hili jambo limekuwa likinigusa kwa kiasi kikubwa sana. Dhamira yetu kubwa ya SACCOS yetu hii ni kumkomoa mama. Leo nyinyi ni kama nuru katika kiza kinene. Mnaweza mkajiona ni kundi dogo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, nuru inapokuwa katika kiza huwa inaonekana hata kwa mbali. Dhamira yetu kubwa sisi kama serikali, twende tukawe moja ya sehemu ya kuwasaidia kuvuka katika kipindi hiki. Mwanzo unapoanza, hakika changamoto hazikosekani. Litaingia hili, litatoka hili, lakini huwa tuna usemi mmoja unaitwa breakthrough, kipindi cha mpito. Mkishapita tu katika kipindi hiki, SACCOS yetu itasimama vizuri sana. Na kwa
Hii ni News Update Media na mimi ni Fredi Seleli.